Mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media, naamini ubuheri wa afya kabisa. Kama afya yako haiko shwari, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia buheri na afya yako itarejea kuwa sawa. Utaendelea na majukumu yako ya kawaida. Lakini kwa wakati huu hapa tunakutana kuzitazama zile ambazo zinaendelea kuhappen na kutende sana kunako anga la michezo hapa Tanzania na nchi ya mipaka ya Tanzania. Kumbuka katika siku ya kesho Young Africans watashuka dimbani kuwakaribisha KenGold katika mchezo wao ambao utakuwa ni mchezo wa pili katika raundi ya pili. Young Africans wakishuka dimbani wakiwa na kumbukumbu ya matokeo mazuri wakitoka kukutana na Kagera Sugar waliyemnyuka mabao 4-0. Young Africans watakaribisha KenGold katika uwanja wa KMC Complex, mchezo ambao utachezwa katika majira ya saa 10 siku ya Jumatano. Moja kati ya interview ambayo alizungumza msemaji wa klabu ya Young Africans, tunazungumzia Ali Shabani Kamwe juu ya mechi hii ambayo Young Africans wanaitazama kwa ukubwa zaidi, lakini kikubwa zaidi alichozungumza yeye ni kwamba kila mechi kwao ni fainali na wanatazama mechi zao wafanye vizuri, hawatazami mechi za mtu mwingine, hawatazami nani atafanya hivi. Wanachokitazama wao ni kuhakikisha kwamba kila mechi kwao wanaichukulia kwa ukubwa na inakuwa mechi ya nguvu zaidi. Lakini kunako interview hiyo aliyozungumza Ali Shabani Kamwe, alijaribu kuzungumzia juu ya watu ambao wanambeza Stephen Aziz Ki na watu ambao wanambeza pia Jonathan Ikangalombo kwamba amekuwa hana kitu ambacho kocha Salamovic alikitegemea kukipata kwa mchezaji huyu, ndio maana anachezea benchi mpaka muda huu. Lakini mambo sio hivyo kwa upande wa Shabani Ali Kamwe. Mara baada ya kuzungumza na waandishi wa habari, aliweza kuzungumza kwamba ni nini ambacho Ikangalombo anatakiwa awe nacho ndipo awekwe katika kikosi cha Young Africans. Alijaribu kuzungumza kwamba kikosi cha Young Africans ni kikubwa, hakitegemei kaukani kuvae, yani kwamba mchezaji anakuja anafanya mazoezi wiki mbili anapata nafasi. Ikumbuke kwa Patrick Israel Mwenda alikaa zaidi ya mwezi mzima ndo ameweza kupata nafasi kunako kikosi cha Salamovic. Kwa hiyo aliwataka mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo Young Africans wawe na subira juu ya winga huyo ambaye anatajwa kuwa ni machachari sana. Huenda katika siku ya mechi ya Young Africans dhidi ya KenGold mwamba huyo akajumuishwa katika kikosi ambacho kitashuka dimbani kuwavaa wamba hao wachimba madini wa Mbeya KenGold. Ikumbuke kwamba KenGold wanashuka dimbani wakiwa na mastaa wao kibao ambao wamewatambulisha. Baadhi yao ni kama Bernard Morrison na mdogo wake, pamoja pia Kelvin Yondani ambaye alikuwa ni fullback wa klabu ya Young Africans kwa msimu kadhaa nyuma iliyopita. Basi KenGold watashuka dimbani wakiwa na mastaa hao ambao wamewatambulisha hivi karibuni kunako dirisha dogo ambalo limefungwa muda so mrefu hapa katika ligi yetu ya Tanzania bara NBC. Mambo yamekuwa mengi sana na mimi nikasema nikuletee update kama hii hapa ili uweze kujua nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans ambayo inategemea kushuka dimbani kuwavaa KenGold ambao tayari wameshakwisha kufika hapa jijini Dar es Salaam, na kinachosubiriwa ni mchezo huo tu ambao utaamriwa siku ya Jumatano majira kama ya saa 10 kamili hivi, kipute kitaanza kupepea angani. Bana, moja kati ya taarifa hii ambayo nimesema nikuletee, lakini si hivyo tu, kunako kikosi ambacho tayari kimeshawekwa wazi na kikosi ambacho kitashuka dimbani kuwavaa wamba hao ambao wanatajwa kuwa mwiba kunako ligi. Ikumbuke kwamba KenGold wanashuka dimbani wakiwa nafasi ya 15 nyuma ya Kagera Sugar ambao wako nafasi ya 16. Katika kikosi ambacho Salamovic amekitangaza kuna ukurasa wake wa Instagram katika milingoti mitatu, Gorini yupo Diarra, namba 2 Kibwana, namba 3 Boka, namba 4 Jobu namba 5, Baka 6, Ucho 7, Israel Mwenda namba 8, Mudathir Yahya namba 9, Dube Prince namba 10, Aziz Ki pamoja na Mzize akiwa namba 11. Lakini katika substitution kuna Kasim, kuna Kibabage, kuna Mwamnyeto, kuna Mkude, kuna Shehani, lakini kuna Maxi Abuya Duke, kuna Chama Pacome pamoja na Msonda. Moja kati ya kosi ambalo litashuka dimbani kuwavaa KenGold. Lakini kwa chini katika caption yake akaandika kila laheri chama langu na kikosi cha leo hapo Kinondoni. Mambo ambayo caption ambayo aliandika Asad Ramovic mara baada ya kutangaza wazi kikosi hiko ambacho kitashuka dimbani kuwavaa wamba hao kutoka Mbeya KenGold. Na mimi nikasema nikupitishe katika kikosi hiki ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans. Je, umeshakwisha kumsikia Engineer Hersi Said akizungumza juu ya ujio wa Feitoto na ni kipi alichokizungumza kuhusiana na sakata hilo? Unaambiwa mpaka amefika kwa mama yake mzazi, na Feisal Salum Feitoto kuzungumza naye ili kumshawishi tu kijana wake arejee kunako klabu ya Young Africans, kwa sababu Stephane Aziz Ki anaondoka, wanamhitaji mchezaji kama Feisal Feitoto ili aje kuziba pengo la Stephane Aziz Ki. Hiyo ni update ambayo tayari nimeshakwisha kutengenezea huyu mwanafamilia wa HNT Media. Ni wakati wako tu kwamba kuhakikisha unazitazama na unazifuatilia kwa kina kabisa ili uweze kujua nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans. Bana, kama ndo unajiunga nasi hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo kutoka kila kona ya Tanzania, nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unazitazama. Kama huja subscribe basi nikwambie kwamba umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi, lakini kama umeshakwisha kusubscribe basi wewe ni mwanafamilia kabisa. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha tu kwamba una drop comment yako hapo ili kujua unazisikiliza na unafuatilia update za HNT Media ukiwa wapi. Lakini kama huja subscribe basi nikwambie bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video. Kwa kufanya hivyo kutakufanyia wewe uwe wa kwanza kupata habari na matukio kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hasa kunako klabu yako pendwa hii Young Africans, na habari zote hizo utazipata hapa hapa HNT Media. Na tufollow katika mitandao yetu ya kijamii hasa Instagram katika akaunti yetu ambayo inaitwa HNT_media_TZ. Hapo utajipatia taarifa zote za michezo na tetesi zote za sajili utazipata hapo hapo. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unatufollow na unatupa shavu na unatufuatilia pia katika mitandao hiyo ya kijamii. Kwa mtoto ulikuwa nami, naitwa Dio, bye bye.